Haukutambua, lakini baadhi ya siku katika mwaka 2020 dunia ilikuwa ikizunguka kwa kasi zaidi ya ilivyo kawaida, na kuna hesabu zinazoonyesha kwamba mwaka 2021 sayari hii inatafuta mkondo huo huo wa kasi. Huwezi kugundua kwa sababu kasi hiyo ni ndogo ya kiwango cha milisekunde, lakini mashirika ya kimataifa kama vile IARS inahusika kwa upimaji wa mzunguko wa dunia husajili tofauti na hiyo ya mzunguko. Jumla ya mizunguko ya siku fupi ikilinganishwa na siku nyingine katika kipindi chote cha mwaka 2020 ilichukua milisekunde 1.28 chini ya ilivyotarajiwa kulingana na tarehe na muda. Tofauti ya vyanzo vinavyopima wakati na wakati wa maeneo mwaka 2021 pia itakuwa na siku fupi na itakuwa na siku fupi zaidi ya 2020. Pia itazunguka kwa kasi ya jumla milisekunde 35.40 chini. Je, mzunguko huu wa kasi husababishwa na nini? Na je, unamaanisha kwamba kuanzia sasa dunia itakuwa na mzunguko wa haraka zaidi? Ni nini kilichotokea mwaka 2020 na ni nini kitakachotokea mwaka 2021? Urefu wa siku dunia ni sawa na muda mzunguko wake ama jinsi dunia inavyopinduka katika muhimili wake. Kwa siku dunia hutakiwa kuchukua sekunde 86,400 ikiwa ni saa 24. Dunia hukamilisha mzunguko wake katika saa 24 na kuna siku ambapo dunia huzunguka kwa muda wa masaa 24 kwa siku, amesema Graham Jonas katika Muda na Tarehe akizungumza na BBC. Lakini vipimo hivyo hutofautiana na sekunde chache, kwamba mara nyingine mzunguko huo huongezeka kwa milisekunde chache au zaidi. Hadi kufikia mwaka 2020, siku fupi zaidi ilirekodiwa ilikuwa ni tarehe 5 Julai 2005 ambayo ilikuwa ni mzunguko wa milisekunde 1.0516 zikiwa ni chache zaidi. Lakini mwaka 2020 kulikuwa na siku 28 ambazo zilikuwa fupi zaidi na siku fupi ya mwaka 2005. Siku fupi zaidi ilirekodiwa mwaka 2020 ilikuwa ni Julai tarehe 19 na ilichukuliwa muda wa milisekunde 1.4602 chini ya sekunde 86,400 kulingana na shirika la muda na tarehe ambazo zilikusanywa na vipimo vya IERS. Kutokana na hilo, mwaka wote 2020 ulizunguka sekunde 1.28 chache ya ilivyotarajiwa. Kwa wastani siku hizo zitakuwa milisekunde 0.10 fupi zaidi ya milisekunde 86,400 zilizotarajiwa, na kwamba mwaka mzima dunia itakuwa na mizunguko milisekunde 35.40 chache zaidi. Mwaka 2021 unatarajiwa kuwa mfupi zaidi katika muongo huu. Mara ya mwisho wastani wa urefu wa siku zote katika mwaka mmoja ulipokuwa ni mfupi wa sekunde 86,400 ilikuwa ni mwaka 1937 kulingana na tovuti ya muda na tarehe. Unapaswa kufahamika kwamba matokeo hayo kuhusu urefu wa mwaka hupatikana kwa kujumlisha muda wa mzunguko wa dunia kwa siku 365 au siku 366. Lakini muda unaochukuliwa na mzunguko wa dunia kwa mwaka hutegemea mzunguko, lakini muhimili wake katika jua. Mzunguko huo una udhabiti zaidi ya ule mzunguko wa kawaida kulingana na Christian Bazaud wa shirika linalochunguza mzunguko wa dunia katika mjini Paris. Lakini ni kwa muda gani dunia itaendelea kuzunguka kwa kiwango hiki? Je, kasi hiyo itachukua muda gani? Na tunapotazama nyuma, kuna muda ambapo dunia huzunguka kwa kasi na wakati ambapo huzunguka polepole. Tunaamini kwamba hili limekuwa likitokea kwa mamilioni miaka, lakini kwa tofauti ndogo sana. Jonas aliambia BBC, mzunguko mmoja wa dunia huchukua masaa 24, kila mara mzunguko wa dunia huongezeka siku chache. Kasi hiyo ilianza mwaka 1990 kulingana na Bizaud wa shirika la IERS. Amesema kwamba kasi hiyo itaendelea kuwepo kwa mwaka mmoja zaidi kwa sababu mzunguko wa mwendopole huchukua takriban miaka 7 kulingana na wataalamu wa IERS. Jonas wa muda na tarehe anakubali kwamba kasi hiyo itaendelea mwaka 2021, ijapokuwa pia yenyewe hajui itachukua muda gani. Katika kipindi fulani mzunguko huo utapungua kwa kasi tena. Lakini ni nini haswa kinachosababisha dunia kuongezeka kasi? Kwa mizani ya muda ya miongo katika miaka 10 na 100, urefu wa siku unaonyesha tofauti zisizo za kawaida, anasema Christian akizungumza na BBC. Wanasayansi wanakubali kwamba mabadiliko hayo yanatokana na mwingiliano wa sababu kama vile shughuli ya kiini cha sayari iliyoyeyuka au mwendo wa bahari na anga, kulingana na Jonas Bazaud akizungumza na BBC. Lakini ukweli ni kwamba vyanzo vya tofauti hivyo havieleweki, amesema Bizaud. Jonas pia anatambua kwamba wataalamu hawajui haswa kwa nini dunia huongeza kasi inapozunguka ama hata kupunguza kasi hiyo kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kwa ujumla, kwa Wa Jonas, inashangaza jinsi dunia ilivyo sawa katika saa zinazotumika duniani kwa sababu hupoteza milisekunde chache tu. Kipi kitafanyika iwapo dunia itapunguza kasi zaidi ama kuongeza zaidi? Ijapokuwa muda unaongezeka ama kupungua na michache zaidi, mabadiliko ya mzunguko wa dunia huenda yakaongezeka kwa miaka kadhaa na kusababisha muda wetu kwenda mbele ama kurudi nyuma kwa sekunde. Sababu kama vile shughuli za misingi, dunia, bahari na anga huathirika urefu wa siku na dunia. Tangu 1973 IERS imeongeza sekunde 27 za kuruka kwa wakati tangu wa saa nzima za dunia. Ikiwa siku fupi zinaendelea wakati fulani, tunaweza kuhitaji kuruka hasi kwa pili, ambayo ni kusema kuchukua sekunde ya saa zetu kuzoea mzunguko wa kasi wa dunia, amesema Jonas. Lakini tunaweza kuhitaji au tusihitaji, hatujui ikiwa itatokea kwa sababu hatujui mwenendo huu utadumu kwa muda gani. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe taarifa.com. Langu jina ni Ana Pasco, lakini pia katika mitandao ya kijamii unaweza kunicheki, inapatikana official_Dalis.